Ni ziara ya waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani katika wilaya ya Ludewa, ambapo hapa kikubwa kilichomleta ni kuzima mitambo ya kutumia mafuta mazito ambayo ilikuwa ikiendesha shughuli mbalimbali zinazohitaji nishati katika wilaya hii ya Ludewa. Taarifa zinaonyesha kwamba kukamilika kwa ujenzi wa mradi wa umeme unaozalishwa kwa maji Makambako Songea kumefanikisha kuokoa zaidi ya shilingi milioni 75 zilizokuwa zikitumika kutokana na matumizi ya mafuta mazito, na kwamba vijiji 9 vinanufaika na mradi huo wilayani Ludewa kwa kusambaziwa umeme kwa gharama nafuu za REA, kazi ambayo imekwisha anza hivi sasa.
Kwa mtambo huu peke yake tulikuwa tunatumia zaidi ya milioni 75 tena kwa kuwasha na kuzima kwa mwezi, na kwa miradi yote mitano inayotumia mafuta mazito ikiwepo hapa Mbinga, Madaba, Songea na Mtumbo ilikuwa na zaidi ya shilingi milioni 897 kwa mwezi. Hiyo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kwa kuunganisha na gridi ya taifa, gharama hizo sasa shirika la umeme litazipunguza kwa kiasi kikubwa.
Hata hivyo, Waziri Kalemani awali alitembelea katika kijiji cha Ngalawale kitakachonufaika na mradi huo wa umeme wa Makambako Songea na kuzungumza na wananchi, ambapo amesema vijiji takriban 77 vya wilaya hiyo vitakuwa vimepatiwa huduma ya umeme ifikapo Aprili 19.
Sasa wanangarawale, maelekezo ni haya. Naomba mzee uko hapa, fanya kazi usiku na mchana. Kwa vile unafunga transformer, endelea kuifunga leo. Mimi natoa siku 5 kuanzia leo, uwe umeshawasha umeme hapa.
Kufuatia ujio wa waziri katika wilaya ya Ludewa, kituo hiki kimezungumza na wananchi wa wilaya hiyo.
Kifuku barabara hizi zilivyokuwa mbovu, mafuta magari utakuta yanakwama siku tatu siku nne yako njiani. Naona kutuletea umeme huu, naona utasaidia. Zile kero zingine za kukaa siku 4 siku 5 hatuna mafuta itasaidia kwetu sisi.
Mwitikio wangu wanapenda kuingiza umeme, ila isipokuwa kwamba ni zile ahadi ambazo zilikuwa tunapewa zilikuwa zitekelezeki, na najua kabisa kwamba kila mmoja mmoja anatoka hapa leo atakuwa na morali na moyo kwamba umeme unafika na tutakuwa tayari kwa ajili ya kufanyia kazi.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.